Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba maadui wamekuwa wengi, hasadi zimekuwa nyingi, mahasidi wamekuwa wengi, na ndio maana maendeleo yao yanakuwa ni madogo sana kutokana na kazi ambazo wanazozifanya. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, kwamba katika ulimwengu wa leo na katika zama ambazo hizi tunazoishi nazo, huwezi kusalimika na janga la hasadi, huwezi kusalimika na maafa ya husda, huwezi kuepuka hawa watu mahasidi, kwa sababu katika mitaa, katika majumba, katika familia, katika koo zetu wengi wamejaa ni mahasidi. Ndio maana wala Allah akasema walakinna akthara an-nas la yashkurun, wengi katika watu hawana shukurani. Kwa hasadi zipo, choyo kipo, na kila mmoja ana hasidi wake. Ndio maana Allah anasema kwenye Suratul Falaq aya mwisho, wa idha anasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Na pia Mtume Muhammad akasema iyyakum wal hasad, jiepusheni sana na hasad, fa innal hasad yaakula al hasanat kama taakula an-nar al khatab, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Kwa hasadi ni mbaya sana. Kwa maadui wako wengi, binadamu wengi sana wamekuwa ni wenye kufanyana mabaya, kwa sababu hakuna mtu ambaye anampendelea mwenzake jambo la kheri. Sasa hawa mahasidi, hawa watu ambao utajiepusha nao vipi au utajikinga nao vipi wa mahasidi? Dawa yao ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibtum sayyi'atun yafrahu biha, kwamba Muislamu linapompata jambo jema hasidi wake anaumia huku mbaya wake, lakini likimpata jambo ovu sasa wao wanafurahi. Watu wanafurahi wanapokuona wewe unaharibikiwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatambia ili mahasidi washinde, dawa zao ni zipi? Akasema dawa zake ni mbili. Akasema wa in tasbiru watattaqu, mkiwa na subra na mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghurrukum kaiduhum shay'an, vitimbi vyao hao mahasidi, sihiri zao hao mahasidi, mabaya yao hao mahasidi, maovu yao, maneno yao hayatokudhuruni na chochote. Madhali silaha mbili hizi mnazo, wa in tasbiru watattaqu, ukiwa na silaha mbili, kuwa na subra na taqwa Allah, hasidi yoyote hataweza kukudhuru. Allah akasema wa in tasbiru watattaqu la yaghurrukum kaiduhum shay'an, mkiwa na subra na mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, ukadumu na adhkari na ibada, basi vitimbi vyao, uchawi wao, hasidi zao havitokudhuru wewe na chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yote katika huu ulimwengu ameshayazunguka na yeye ndo anajua zaidi. Kwa silaha mbili zikuwa nazo ili washinde mahasidi wako, subra na taqwa Allah. Ukiwa navyo vitu viwili, wallahi utaenda maisha yako mazuri na utafanikiwa katika maisha yako. Kuwa nazo ndugu yangu Muislamu, silaha mbili ili washinde mahasidi wako. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi, atukinge na hasidi za watu na atukinge na mabalaa ya duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.